Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya mfungo inayokuja kwako nami Pastor Myamba, ikiwa leo ni siku ya kwanza ya mfungo wetu wa siku 7, kama vile ambavyo tulikuwa tunaenda hivyo katika ratiba hiyo na tunaendelea nayo kwa mwaka mzima, kwamba siku 7 za mwanzo wa mwezi tutakuwa tuna mfungo wetu wa siku 7. Sasa na tutaenda leo kumwambia Bwana atupe afya, atupe afya, divine health, afya ya kimungu. Kuna ahadi za Bwana zinazotupa neema ya kuwa na afya ya kimungu. Ukisoma katika kile kitabu cha Kutoka sura ya 15 na ule mstari wa 26, anasema akamwambia Bwana, akamwambia kwamba utaisikia kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake, na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake. Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia wa Misri. Sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia wa Misri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Anaeleza ya kwamba hatatia maradhi aliyoyatia kwa Wamisri, hatayatia. Kwa maana yake ni kwamba utakuwa na uponyaji ama uzima wa kimungu, divine health, kwamba hatatia maradhi aliyoyatia kwa Wamisri. Maana yake utakuwa na divine health, una uzima, una afya ya kimungu. Na ndio tunachotaka tuombe siku ya leo katika mfungo wetu wa siku ya kwanza. Tutaomba toba kwa pamoja kwa dakika chache, halafu moja kwa moja tutaenda kwenye ajenda yetu ya afya ya kimungu, afya ya kimungu. Na ukisoma tena katika kile kitabu cha Kutoka pia sura ya 23 kuanzia mstari wa 25, utaona kuna package fulani hivi ya afya ya kimungu ambayo Mungu anaiachilia. Anasema hivi: nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Nitaondoa ugonjwa kati yako. Hapata kuwa na mwenye, amesema hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Angalia ya kwamba kuna ka package fulani hapa tunapata ya kwamba Bwana atatupa divine health, kwamba kutakuwa kuna uzima na afya ya kimungu kutoka kwake. Halafu anasema katika package hiyo atakibarikia pia na chakula chetu na maji yetu. Halafu ataondoa ugonjwa katikati yetu. Halafu anasema hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba, yani kutakuwa kuna afya ya wajawazito, afya ya wajawazito katika kwenda kuzaa. Hapata kuwa na kuharibu mimba, hakutakuwa na uharibifu wa afya juu ya mama na mtoto ambaye anaenda kujifungua. Anasema hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa, wala aliyetasa. Ni package hiyo ya afya ya kimungu kwamba kila mtu na awe na mtoto, kila mtu na awe na uzao, kila mtu na awe na watoto wa kutosha. Ni afya ya kimungu. Kwa hiyo tunaenda kumwambia Bwana vile vile ambavyo amesema kwamba hapata kuwa na aliyetasa katika nchi yako. Halafu hiyo package inakamilishwa na sentensi hii, na hesabu ya siku zako zitatimizwa. Mungu atazitimiza hesabu ya siku zako kama ndani yako kuna afya ya kimungu, afya ya kimungu. Uwe na uhakika hesabu ya siku zako itatimizwa, kwamba utaishi miaka mingi yenye afya njema, utawaona watoto wa watoto, watoto wako hadi kizazi cha 4, lakini kwenye afya iliyo njema, kwenye afya iliyo njema. Atazitimiza siku zako kwa kuwa unayo afya ya kimungu, kwamba tunaona watu ambao walikuwa na afya ya kimungu.
Wakina Musa, tunaona Musa hadi anakufa, anakufa katika afya ya kimungu. Biblia inasema kwamba hata jino lake halikung'oka, macho yake hayakupofuka, kwa ajili ya ile afya ya kimungu ambayo tunaenda kuiomba siku ya leo, kwamba Mungu tunaomba utupe afya kutoka kwako. Tarajia we ambaye huwa unaumwa mara kwa mara, we ambaye unaumwa mara kwa mara, hii ni ujumbe wako ya kwamba unaenda kupokea afya ya kimungu. Ama watoto wako wanaumwa mara kwa mara, unaenda kupokea afya ya kimungu kutoka kwa Bwana, divine healthy. Mfungo wetu wa leo, mara baada ya toba, tunaenda kwenye prayer point ya pili ya divine healthy. Divine healthy, kwamba Mungu atupe uzima, uzima, atupe afya, atupe kupona kwa kila jambo linaloendelea ndani ya miili yetu, tunaolijua na tusiolijua, ugonjwa unaojua na usiojua, udhaifu unaojua na usiojua. Bwana akaachilie kwa ujumla wake upako wa kupona, upako wa uzima wa kimungu, kuanzia utosi wa kichwa chako hadi unyayo wa mguu wako, kuanzia utosi wa kichwa cha mwenza wako hadi unyayo wa mguu wake, kuanzia utosi wa vichwa vya watoto wako hadi unyayo wa miguu zao. Bwana anaenda kuachilia afya. Bwana anaenda kuachilia afya. Hakutasikikana magonjwa, hakutasikikana udhaifu wa aina yote, hakutasikikana uvamizi wa hali wa yote ya kiafya, kwa maana Bwana anaachilia nguvu ya uzima kutoka kwake. Kuna nguvu ya uzima, kwa sababu neno la Mungu linaeleza dhahiri kabisa ya kwamba uzima ulikuwa kwa Bwana, uzima ulikuwa kwa Mungu, na huo uzima umeshakuja kwetu, na huo uzima umeshakuja kwetu. Kwa hiyo tunaomba kitu ambacho tayari Mungu amekiachilia. Ukisoma katika kitabu cha Yohana ile sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza, anasema hapo mwanzo kulikuwako na neno, na neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, na vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo kulikuwa uzima, ndani yake kulikuwa na uzima. Ndio huu ambao tunautaka sisi leo, kwamba ndani ya Kristo kulikuwa na uzima. Anasema nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu, na nayo nuru yang'aa gizani, na wala giza halikuiweza. Tunaona kulikuwa kuna uzima ndani ya Kristo, kuna uzima. Na huo uzima, alipokuja Kristo akavaa mwili akaja kwetu, cha kwanza ni kuachilia uzima wa kimungu unaotoka kwake. Kwa hiyo tunaenda kuomba Mungu aachilie uzima wa kimungu, kama ni kwa ajili yako ama ndugu yako, kuna babu yako, kuna shangazi yako. Uzima wa kimungu unapoingia leo baada ya maombi haya, kuna namna ambapo mambo yatatokea. Namba 1, unayeumwa utapokea uponyaji wako leo. Namba 2, kutakuwa na agano la uzima, agano la uzima, afya na uzima wa kimungu. Haya mambo mawili yataenda kutokea kwa pamoja, na utamshuhudia Bwana kwamba ule ugonjwa uliokuwa ukitesa, ile hali mbaya iliyokuwa ikitokea ndani ya maisha yako inaenda kuacha leo, inaenda kuacha leo. Ninaona magonjwa ya wanawake yanayotesa siku zote yanaenda kuacha leo, kwa sababu Mungu anaenda kutupa kitu kinaitwa divine healthy, divine health ama uzima ama afya ya kimungu. Nataka twende tukajiweke wakfu kwa ajili ya maombi haya ya mfungo, ikiwa ni siku yetu ya kwanza, na hizo prayer point mbili ambazo tunaenda kuziombea, toba lakini na afya ya kimungu. Twende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakuja mbele zako nikikushukuru sana kwa ajili ya siku ya leo, ikiwa ni siku ya kwanza ya mfungo wetu katika siku 7. Mungu aliye hai, nalibariki na kuliinua jina lako, maana unaachilia neema na rehema. Lakini Mungu, ninaomba uturehemu sisi kwa rehema zako na neema, ututakase kwa damu yako, kwa maana sisi tumekutenda dhambi na dhambi yetu i mbele yako. Mungu aliye hai, tunaomba kama ilivyo mbali mashariki na magharibi, utuweke mbali na dhambi zetu, usikumbuke uovu wetu, bali rehema zako Roho Bwana zitutakase na kutufunika. Baba, tunaomba tukafanyike wenye haki machoni pako, adui asipate nafasi ya kutunyanyulia hati za mashtaka kwa ajili ya mfungo wetu huu wa siku 7. Baba, ninaomba kila mmoja anayefunga umpe neema na rehema. Ninaomba kila moja anayefunga umtakase kwa damu yako. Baba, ninaomba kila anayenisikia wakati huu apokee neema ya utakaso katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa maana kila mtu umemtakasa kwa wakati huu, e Bwana, na yuko safi, anang'aa kuliko theluji. Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, tunahitaji muujiza wa afya njema. Mungu aliye hai, divine healthy. Mungu aliye hai, tunahitaji muujiza kila siku inapoitwa leo. Tunahitaji muujiza, watoto wetu wanahitaji muujiza. Mungu aliye hai, tunahitaji muujiza wa afya katika jina la Yesu, na pakeji yake yote ya kwamba hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba, hapatakuwa na mwenye kutekua tasa, na siku za kila mmoja zinaenda kutimilizwa. Baba, ninaomba na ile pakeji yako kwa ajili ya mtoto wako huyu. Mungu aliye hai, ukatupe package kwa ajili yetu na uzao wetu, kwa ajili yetu na uzao tena baada ya uzao wetu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wakatembea kwenye afya itokayo kwako, tutembee kwenye afya inayotoka kwenye kiti chako cha enzi, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, ninabatilisha roho chafu za magonjwa. Ikiwa yupo mmoja ambaye anaumwa wakati huu, pokea uponyaji katika jina la Yesu. Kinachokushikilia kikuachie sasa, pokea uponyaji katika jina la Yesu. Kinachokuogopesha kikuachie sasa, pokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kinachokufanya ujisikie vibaya kiondoke leo, pokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, asante kwa mkono wako wenye nguvu na kibali chako. Sifa na heshima vyote ni vya kwako wewe Jehova, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana na uwe na wakati mwema, uendelee kuomba. Tutakuwa na vipindi mbalimbali vya maombi ya mtu binafsi. Endelea kuomba, mwambie Bwana akupe afya ya kimungu. Na wewe ambaye umekuwa ukisumbuka na magonjwa mara kwa mara, utashuhudia nini kinaenda kutokea immediately baada ya maombi haya. Nataka uangalie afya yako inaendeleaje, wewe ambaye ulikuwa unaumwa, na utamwona Bwana akikupa afya. Kati ya muujiza mkubwa kwenye maisha ya mwamini, kati ya muujiza, ukiachana ule muujiza wa kwanza wa kumjua Yesu na kuokoka, muujiza wa pili ni afya njema, afya ya Mungu inayotoka kwa Bwana. Na hicho ndio kitu ambacho tumekiomba leo. Tumefunga na kujinyenyekeza mbele ya uso wa Bwana kwa ajili ya kupokea vyote vinavyotokana na afya njema kutoka kwa Bwana. Basi leo ni siku yetu na ni siku ya watoto wetu pia. Nataka twende mbele za Bwana tukiwa tumeshika sadaka. Utaiachilia sadaka yako ya afya, utaiachilia sadaka, na hiyo sadaka utashangaa sana utakapoiachilia hiyo sadaka. Angalia wale ambao mlikuwa mnaumwa mara kwa mara, kuna magonjwa ambayo kila siku yanajirudia. Utaangalia mara baada ya kuacha hiyo sadaka yako, utaona jinsi ambavyo magonjwa hayatarudi kwako tena. Basi utaachilia sadaka kwenye ile lipa namba M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, ama namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.